Asilimia kubwa ya Wakenya waliamini kwamba Rais William Ruto alivyoingia madarakani angefanya kama alivyofanya Magufuli Tanzania. Wakenya hawajui kwamba nchi yao iko kikapitalist, yani manake haijiendeshi, au wanaoendesha hiyo nchi sio hao wanaowajua kwamba rais, bunge. Wanaoendesha nchi ya Kenya ni capitalist, kama Marekani vile unavyoona, kama nchi zote hizi za kimagharibi, yani Ulaya yote unavyoona kwamba wanaoendesha nchi sio wale mnaowaona kwenye TV. Kuna watu behind the scene, kama unavyomuona mwigizaji anachokitenda kwamba anaelekezwa na mtu anaitwa director. Kwa nchi kama ya Kenya kuna madirector wanaomuongoza Ruto kwamba fanya hivi na hawezi kwenda kinyume. So Wakenya watateseka sana. Yaani picha nataka kuwapa Wakenya ni kwamba Wakenya hawamiliki nchi yao, ila kuna kundi kidogo cha watu wanaoitwa capitalist, base yao ni Amerika, kwamba ndo wanaorun nchi yao. Nataka niwaprove. Ruto alivyochaguliwa rais pap, hata hajaapishwa, yani hata kabla hajaapishwa na kukabidhiwa ofisi, kuna Western delegate ilikuja. Yani hata kabla hajapewa ofisi na nani huyu na Uhuru Kenyatta, kuna Western delegate ilikuja. Ile ni kumweka sawa, baba unaingia kwenye hicho kiti, ila ABCD usiguse. Sasa hicho kitu Wakenya wengi hawajui. Utofauti wa Ruto na Magufuli ni kwamba Magufuli alivyoingia madarakani, hivyo vitu pia alikutana navyo, lakini Magufuli mindset yake ilikuwa ni I'm going to save the Tanzanian citizen. Mimi nakwenda kuwatumikia wananchi, siendi kuwatumikia the deep state Western. Hata sisi tuko chini ya Western, lakini not in such a deep, deep way kama Wakenya, kwa sababu once tulipopata uhuru tulitoka kwa Western tukaingia kwenye ujamaa. We are tuko kama vuguvugu, hatujajidefine, lakini in actual fact Watanzania wanataka wamiliki uchumi wao, lakini so far bado hatujaumiliki uchumi wetu. Ila Magufuli kwa udikteta wake kama mnavyomuita, hakuwasikiliza watu wa magharibi, kwa sababu siku zote usipowasikiliza magharibi lazima utaitwa dikteta. Yani ukiwa uko so much concerned about your citizen utaitwa dikteta. Xi Jinping, rais wa China, anaitwa dikteta. Rais wa Urusi Vladimir Putin anaitwa dikteta. Yani if you love your citizens more than the Western, kikundi kidogo tu cha watu ambao wanaamini kwamba hii dunia na mali zinazoijaza ni za kwao, kwamba people all around the world must suffer, ila wao hawataki kusuffer. Kwa utaitwa dikteta, lazima utatengenezewa mazingira yote. Kwa sasa Ruto yuko in between kuwasikiliza deep state, yani Western capitalist, au kuwasikiliza wananchi wa Kenya. Angalia hapa nchini kwetu, baada ya Magufuli kufa, mama akaturudisha Western tena kwa nguvu ya ajabu. Mama alienda akikimbia akisema, jamani tulikosea. Magufuli aliitwa maneno yote mpaka Kenya walimdhihaki. Some Kenyans, katafute kituko kimoja cha Mamito. Mamito anamdhihaki Magufuli, anasema Magufuli, enda ambia Magufuli kwamba yeye sio discipline master. That is, joke. Unaweza ukaona ni namna gani kipenzi chetu alidhihakiwa. So Kenyans, hiyo yani still more suffering will come upon you, kwa sababu Ruto ni kama rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Zelensky aendeshi Ukraine, anapata order from America how he should run the country for the benefit of our America. Na Zelensky is going to destroy the total Ukraine, the whole Ukraine. On contrary, Magufuli wetu alikuwa kama Putin, kwamba he was not listening to the American. Putin kiu yake ni wananchi wa Russia wa enjoy Russia. Kwa hao vloggers wanaosafirigi tena especially vlogger kutoka Ulaya, wanashangaa ukienda Moscow hakuna homeless. Jiji la Moscow there is no homeless. Ukienda Beijing there is no homeless. Alafu still marais wa hizo nchi wanaitwa dikteta. You see, kuna kitu cha kujifunza Kenya kwamba bado mambo magumu mazito yatakuja kwenu, because Ruto is not the president of you. Ruto anaangalia maslahi ya watu wa magharibi. China, Kenya ni capitalist country. Ruto is not there for you. Ruto is there for Western. Ruto namfananisha na Kikwete alivyoingia madarakani, expectation ambazo Watanzania walimbebesha Kikwete. Angalia tulichokipata. Ndio maana Magufuli kwa muda wake mfupi anaheshimika mpaka Kikwete somewhere alihisi kusahaulika kwa muda mfupi tu. Magufuli was not emotional. Hakuna watu wabaya kama watu emotional. Magufuli alijump straight kwenye mahitaji ya wananchi. So Kenyans, bado vitu vikali vibaya vinakuja kwenu. Ruto bado atawa oh, I don't know what to say. Bado mtaumizana kweli kweli. Hayo maigizo yanayoendelea hapo kwenu bado, I'm telling you Kenyans, bado, kwa sababu expectation alizowabebesha Ruto kwamba atawafanyia hata nukta hawezi, kwa sababu hana ujasiri wa Magufuli. He cannot turn against the capitalist like Magufuli. Magufuli alifanya matajiri wadharaulike Tanzania, kwa sababu matajiri ni chawa macapitalist. Mo hakuwa na sauti.
Akina Bakhresa hakuwa na sauti kwa sababu Magufuli alitaka the best out of them for the benefit of his citizen. Ruto hawezi kufanya hicho kitu, hawezi hata kidogo. Ndio maana kifo cha Magufuli Tanzania, kila Mtanzania ana tafsiri yake moyoni mwake, kama vile kwamba Wajerumani kila mtu ana tafsiri yake ni nani aliyelipua bomba lao la kutoa gesi Urusi ili wao wateseke. Every German has got its definition who blew up the Nord Stream pipeline. Just like in Tanzania, everyone has information kwamba how did Magufuli passed away. Yani hizo scenario mbili tunafanana kwa Wajerumani. Ukienda kwa Wajerumani ukimuuliza kwa nini unateseka wakati gesi ilikuwa inakuja kilaini, ana jibu lake analo mwenyewe moyoni mwake. Na ukimuuliza Mtanzania Magufuli ameondoka ondokaje, jibu lake analo Mtanzania. So Kenyans, prepare for more wars to come. Bado sana mjateseka nyie. Ruto ana ujasiri wa Magufuli wewe. Ili ulimwengu utoke katika matatizo haya kama tunayoona Kenya, mara Ufaransa, sijui Tanzania, tunahitaji kitu kinaitwa multipolarity au multi world order. Maana ya multi world order kwamba ma big state yanakuwa mengi. You choose who you should trade with. You are not under one order kama sasa hivi tulivyo. Kwa sasa hivi ulimwengu uko kwenye kitu kinaitwa unipolarity, kwamba mkubwa ni mmoja tu. America is in charge of the whole world. Yaani Marekani ndo akiamua kitu duniani wote wafuate. Sasa Amerika hayuko tayari kupoteza ule ukubwa wake. Hiyo ndio shida iliyopo tunayo experience sasa hivi. So we have to pray hard kwa hii vita ambayo Moscow is waging. And Putin was prepared for this actually, to bring the multipolarity ili kila mmoja exercise anavyoweza. Na Western are afraid of Moscow because Moscow has got a lot of natural resources it can leverage on. Hiyo ndio hofu ya Amerika kwamba Warusi wana natural resources zitakazowafanya wa jump kwenye kiti cha ukubwa fast. Tukishaingia kwenye multipolarity, Marekani hana kitu, Ulaya haina kitu. Hiyo ndio hofu yao kubwa. Kila kitu kinatoka Moscow, energy and food. Hata Henry Kissinger aliwahi kuongea kitu kimoja kinawatafuna Amerika sana, hawajui. Alisema hivi, anyone with food control the people and anyone with energy control the continent and anyone with money control the whole world. Yaani manake huyu Henry Kissinger alikuwa anawatusi Warusi kwamba nyie mna chakula na nishati, lakini sisi wenye pesa tunatawala dunia nzima kwa pesa yetu. Hili lilikuwa ni tusi la zamani sana, alisemaga Henry Kissinger, the former USA State Secretary. Katafute hilo maneno. Na these same words is a curse to America.